Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa na mpenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, amani ya Mungu iwe juu yako na kuombea kheri akupe Allah tabaraka wa taala tamanio la nafsi yako, yale ya kheri yote ambayo unayoyapigania na hayawi, basi kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kwa ubora wa klipu hii na darasa ambayo nataka kuizungumza leo, kwa kuitazama na kupata mazingatio juu ya darasa hili, Allah akupe tamanio la nafsi yako, kile kilicho kigumu Allah akuweke wepesi wewe na familia yako na watoto wako. Lakini Allah tabaraka wa taala tukinge sote kwa ujumla na mahasidi wanaotokana na majini na binadamu, wachawi na mashaitani ambao hao hawana kazi ya kufanya isipokuwa ni kutufanyia urozi na mambo yetu kukwama. Lakini Allah tabaraka wa taala atukutanishe pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika pepo yake Firdausi. Allahumma amin. Darasa langu nimeanza kulitambulisha siku kadhaa huko nyuma kwa klipu mbili ambazo nimezileta kwenu. Darasa ambalo nimelitangaza kwenu linabebwa na kichwa cha habari kinachosema, ewe binti wa 2000, chukua tahadhari. Kuwa na tahadhari kubwa juu ya maisha ambayo wengi tunayaingia lakini hatuyajui vizuri. Lakini katika darasa yetu hii mimi sitaki kuchelewa sana, nataka nikilete kisa ambacho kitakufaa. Hivyo nitakuomba usisahau kuifollow akaunti yangu hii ya TikTok, lakini usisahau kwenda katika YouTube yangu Sheikh Khalifa Makarama TV, subscribe, lakini pia share kwa wale unaowapenda, lakini comment yako ni kitu muhimu, pamoja na like. Allah tabaraka wa taala atakujaza yaliyo mema kwa kufanikisha klipu hii itembee kwa watu wengi sana. Kisa chetu cha kukupa tahadhari we binti wa 2000, binti ambaye una rafiki ambaye ni BFF wako, yani ni binti ambaye una rafiki wa kufa na kuzikana, siri zako zote wampatia wewe. Kuwa na tahadhari, kwa sababu linalompa mtu furaha hufanywa siri, lakini cha ajabu wewe kile kinachokupa furaha unakianika kwa watu wanakijua, hasa rafiki yako. Cha kwanza, hakuna siri ya watu wawili duniani wala watu watatu. Siri ni ya mtu mmoja peke yake. Limekushinda wewe, umemwambia rafiki yako, basi usimlaumu rafiki yako pale atakapolipeleka kwa watu wengine. Khudhu khidhrakum, chukueni tahadhari zenu, yale yanayokupeni furaha yafanyeni siri. Mtume anasema amesalimika yule mwenye kukaa kimya katika mambo yake ya kheri. Lakini pia vile vile hata yale yanayotupa shida, yanayotupa dhiki, yanayotupa maradhi, yanayotupata katika matatizo katika maisha yetu, usipende kuyatangaza na kuwaambia watu matatizo yako. Kuna wengine wanafurahika kwa taabu na dhiki unazozipitia. Kisa chetu kinaanzia hapa. Siku moja, na hii ndio imenifanya nivutiwe kwa ajili ya kuileta hadithi hii kwenu au kisa hiki kwenu, hasa wale watoto wenye eji ya kuanzia 2000 hapo. Kila mwenye namba hiyo anisikilize na msukumie mwenzie. Siku moja tulikuwa tukifanya muhadhara moja katika mikoa iliyoko katika ardhi ya Tanzania, katika ardhi ya Mwanza, na nafikiri mkutano huo nilikuwa na Alhaji Dr. Sure. Lakini bahati nzuri katika watu ambao waliohudhuria pale katika hadhara hiyo, alihudhuria mtu mmoja ambaye kwa kipindi hicho hatukupata fursa ya kuweza kuonana naye. Hivyo mimi nilisafiri nikaenda Shinyanga, kisha nikarejea katika ardhi ya Dar es Salaam. Lakini baada ya miezi kadhaa mimi nilirejea katika ardhi ya Mwanza au jiji la Mwanza. Hapo ndipo ambapo aliponijia mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni mashuhuri sana katika ardhi ya Mwanza. Alinijia bwana yule akaniambia kwamba ananihitaji kutupa mwaliko wa kufika nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kufanya dua, yani kufanya dua lakini na kupata chakula. Lakini kwa sababu namba zake nilikuwa nazo na nilikuwa nikiwasiliana naye masiku kadhaa yaliyopita, hivyo nilivyofika pamoja na timu yangu katika ardhi ya Mwanza, haikuwa na tabu mimi na yeye kukutana. Nilimfahamisha kwamba niko katika ardhi ya Mwanza, ndipo ambapo alipotupa mwaliko huu wa chakula cha jioni. Kwa lugha ya huku Uganda tulipo wanasema sapa. Lakini sijajua kwa lugha zingine wanasemaje sapa. Kwa tulialikwa chakula hicho, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alijalia. Sikiliza kisa hiki kwa makini na kisambaze na kizungumza kwa hisia kubwa kwa ajili ya kukupa tahadhari wewe mtoto mwenye namba hii ya 2000 ambayo ndio umezaliwa nayo.
Baada ya kuwa tumefika katika jumba lake, mashaallah, ni mtu mwenye uwezo, ni mtu tajiri, ni mtu ambaye mkono wake umenyooka, kila anachokikamata Allah tabaraka wa taala anasema amin. Allah tabaraka wa taala anamkubalia. Allah tabaraka wa taala anajalia makuburini katika kile anachokishika. Kama ni biashara, basi biashara zake zinakwenda vizuri. Ni bwana ambaye anapata anachokitaka na sio anachokitaka, na sio anachokipata, anachokitaka akitaka gari la thamani analipata, anachotaka chochote. Alhamdulillah, tumekuta sebule ni kubwa, jumba zuri. Ukitoka tu katika geti unatembea labda nusu ya uwanja wa mpira, ndio unakutana sasa na nyumba ilipo. Ni ya ghorofa kama tatu hivi kwenda nne juu. Tumealikwa pale sebuleni, sebuleni kubwa sana, lakini kuna sehemu ya kulia chakula, lakini ile sehemu ya kulia chakula haikuwa na viti kama vile ambavyo wenzetu huwa wanafanya. Yenyewe ilikuwa ni kumetandikwa tu vizuri, mazuria pale, basi kukawa kumetandikwa buswati zuri au vile zile karatasi za kuweza kupatia chakula. Mashaallah. Lakini chakula kilichowekwa pale ni cha kila aina, cha kila aina unachokijua wewe. Alhamdulillah, tulipata riziki hiyo, tulikula na kila mmoja akashukuru kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya hapo, yule bwana ndipo akaniambia jambo lilomfanya nitafute. Muda mrefu sana alikuwa ananipigia simu lini nitaenda katika ardhi ya Mwanza, lakini sasa amepata fursa hiyo, na alikuwa hajaniambia hasa lengo na madhumuni la kunitafuta mimi lilikuwa ni nini, na hata alivyonialika kwa ajili ya chakula mimi na timu yangu hakutueleza kwamba je, kuna ziada ya chakula. Basi tulimaliza kufanya pale kupata chakula, kisha akatualika sasa tupande ghorofa ya tatu kwenda juu. Hapo ndipo tulikwenda kukutana na mambo ambayo wewe binti wa 2000 unatakiwa uyazingatie. Mpendwa wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, namalizia sehemu ya kwanza baada ya kupanda na kufika katika chumba, miongoni mwa chumba ambacho kilikuwa ni kikubwa. Katika chumba kile hakuna chochote ndani ya chumba kile isipokuwa ni kitanda, kitanda ambacho ni kizuri, kikubwa na kipo katikati ya chumba kile. Lakini kuwa kuna vyumba vingine inaonyesha kwamba ni sehemu ya kubadilisha nguo, sehemu ya kupakia mafuta na washroom, yani sehemu ambayo ya kwenda kukidhi haja zao. Lakini katika chumba kile tulivyoingia, tulimkuta binti mzuri, mrembo, huenda anaweza akawa kwa miaka na age ni yako wewe unaonitazama, mtoto wa 2000, naye alionekana ni binti wa 2000. Lakini binti huyu amejaliwa neema mbili tu katika neema ambazo wewe unazo hivi sasa. Neema aliyokuwa amejaliwa ya kwanza ni kuweza kuzungumza, lakini neema ya pili ni kuweza kutazama na machozi kutoka katika mboni ya macho yake. Lakini kuanzia hapa katika shingo yake kushuka chini, yule binti alikuwa amekufa. Yani ni binti ambaye alikuwa amestroke, au unaweza tukasema ameparalyze, yani viungo vyote havifanyi kazi, mkono hauinuki, mguu hauinuki, hawezi kujigeuza isipokuwa mpaka ageuzwe, lakini kuzungumza anaweza kuzungumza. Wapendwa wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, katika chumba kile sikuingia peke yangu, niliingia na timu ambayo nilikwenda nayo, lakini pia niliingia na familia ya yule mwanamume, lakini niliingia na familia ya yule binti. Kumbe ni familia mbili, ni mke na mume ambazo familia zake zimekusanyika pamoja. Na baada ya kufika pale tunamkuta binti yule amelala, ndipo tunaanza kupewa sasa taarifa, tunapewa habari ya yale yaliyomkuta. Yule bwana alionialika anasema, Shekhe, sikukueleza, lakini tamanio langu natamani huyu binti uweze kutupa suluhisho ya hili ambalo alilonalo hivi sasa. Tulikuona katika viwanja vya Furahisha na dua ulizozifanya binafsi, nilivutiwa na nilipenda na nikajikuta imani. Wajua kila kitu ni imani eh? Anasema nilihisi imani kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala baada ya kusikia jinsi gani ambavyo unavyomlilia Allah na vile unavyomwomba Allah tabaraka wa taala. Hivyo nilitamani siku moja uje, lakini baada ya kuwa nimetafuta taarifa zenu niliambiwa umekwisha kuondoka, lakini nilipatiwa namba zako za simu na nashukuru leo umefika. Kuna elimu inaitwa firasa, kayafa, arruhana. Firasa unaweza ukamjua mtu kwa yale ambayo yaliyofichikana ndani yake. Kayafa wanasomea watu wa usalama, akikuuliza mara mbili mara tatu na wewe unavyojibu, basi anajua huyu alifanya kosa au hajafanya kosa, wanamsingizia. Lakini arruhana ni ile mtu unalala unaota ndoto, baada ya muda au masiku kadhaa ile ndoto inakuja inakuwa kweli.
Yote aliyozungumza bwana yule nikamwambia hapana, kwa sababu mgonjwa anazungumza, nataka anieleze, kwa sababu kuna ukweli uliofichikana ambao huo ukweli umepelekea yule binti akalala pale. Kwa nini iwe ni namba 2000? Kwa nini niseme na nyinyi mabinti wa 2000? Kwa sababu katika vizazi ambavyo vimekuja vimeikamata dunia, vimeikamata Afrika, vimeikamata ardhi yetu ya Tanzania na East Africa kwa ujumla, Uganda, Kenya pamoja na Tanzania, Burundi, Rwanda na Congo DRC na nchi zingine za jirani, watoto hawa 2000. Lakini Allah sijajua siri yake ni nini katika hii namba 2000. Wamezaliwa watoto wazuri mashallah, wenye kila namna ya shepu, warefu, wembamba, namba 8, namba 6. Allah amewajalia kila unachokitamani katika mabinti. Basi cheza na namba 2000 utampata binti unayemtaka. Yule mnene kidogo, mwembamba kidogo, mwenye namba 8 hapo unanielewa, namba 6 unanielewa, kadri unavyotaka. Allah amewajalia hawa watoto. Lakini hawa watoto wanajikuta wanatumia uzuri wao bila kujitambua, bila kujua wanaingia katika madhara ambayo baadaye yakitokea kuyavua yatakuwa magumu. Ni nini kilichotokea? Kwa nini ninasibishe binti huyu aliyelala nawe mtoto wa 2000? Na kwa nini yule bwana anite mimi? Usikose sehemu ya pili ya mtoto wa 2000 na kisa chetu kitakachokusisimua na kitakachokufundisha mafundisho mengi. Na hudhu khidhirakum, chukueni tahadhari watoto wa 2000. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie taufiki na salama. Wa aqul lakum salamu alaikum.